Moja ya mafanikio makubwa ambayo tuliyapata katika mradi huu wa Jifunze ni kupanda kwa mahudhurio ya wanafunzi, ambapo kabla ya mradi tuliweza kupima na kuona kwamba 94% katika mwezi wa 9 wa mwaka 2019, 94% ya mahudhurio ya wanafunzi. Lakini kufika mwezi wa 10 mwaka 2020 tulipima mahudhurio na kukuta kwamba mahudhurio yameongezeka kwa 98%. Kwa hiyo tunaona kwamba mradi una mafanikio makubwa. Wanafunzi wanahudhuria shule kwa sababu ya mbinu za Jifunze ambazo walimu wanazitumia kufundishia. Lakini pia katika mwezi huo huo wa 9 mwaka 2019 tulipima utoro tukakuta kwamba 8% ya wanafunzi kutoka shule 5 za mradi walikuwa ni watoro. Lakini baada ya utekelezaji wa mradi huu wa Jifunze tukaja kupima tena mwaka 2020 Oktoba tukakuta kwamba utoro umepungua kutoka 8% mpaka 2%. Kwa hiyo mradi huu wa Jifunze umeweza kuwatoa watoto ambao walikuwa hawapendi kuhudhuria shule, sasa wanahudhuria shule na wanafanya vizuri darasani.
Utaratibu wetu wa Jifunze tulihusisha shule tano zinazopatikana katika kata tatu. Shule hizo ni shule ya msingi Mitengo, shule ya msingi Mtakayo, shule ya msingi Maneromango, shule ya msingi Madugike pamoja na shule ya msingi Kidugalo. Katika utaratibu huu, kuanzia darasa la tatu mpaka darasa la sita walipimwa uwezo wao wa kujua kusoma lakini pia kuhesabu. Nitoe tu taarifa fupi kwa kila shule kwa haraka kwamba shule mojawapo ya Mitengo iliyopo kata ya Mzenga, baada ya kuwapima katika madarasa hayo, wanafunzi wapatao 127 walibainika kutomudu vizuri kusoma na kufanya hesabu, na hivyo wakaingizwa kwenye darasa la Jifunze. Na baada ya huo mwezi mmoja, wanafunzi wapatao 113 kati ya wale 127 waliweza kufanya vizuri, waliweza kujua kusoma, waliweza kufanya hisabati vizuri, na hivyo kufanya wanafunzi 14 tu ndio ambao waliweza kushindwa. Shule ya Mtakayo ambayo ipo katika kata ya Kurui, wanafunzi 86 walipatikana kwa madarasa hayo manne, na baada ya jitihada za Jifunze za mwezi mmoja wanafunzi wapatao 82 waliweza kuhitimu vizuri, ni wanne tu ambao walishindwa kufikia lengo la kujua kusoma na kuhesabu. Na shule ya msingi Maneromango ambayo ipo kata ya Maneromango, nayo walipatikana wanafunzi 64, lakini baada ya jitihada ya Jifunze ya mwezi mmoja wanafunzi 55 waliweza kusoma vizuri na kufanya hisabati, na hivyo wanafunzi 9 tu ndio walishindikana kuweza kumudu vizuri. Shule ya Madugike kulikuwa na wanafunzi 100 katika darasa la Jifunze, lakini kati yao wanafunzi 92 waliweza kumaliza vizuri, wakawa na mudu vizuri, na hivi 8 tu walishindwa. Na mwisho shule ya msingi Kidugalo ambayo nayo ipo katika kata ya Kurui, wanafunzi waliopatikana katika darasa la Jifunze baada ya kuwapima walikuwa 79, na baada ya mafunzo yale wanafunzi 67 walifaulu vizuri, ni 12 tu ambao walishindwa kufikia malengo. Kwa hiyo kwa ujumla niseme jitihada za Jifunze japo zimefanyika kwa mwezi mmoja tu, zimeonyesha mafanikio makubwa, kwa sababu wastani wa asilimia 92 wanafunzi tuliokuwa nao waliweza kufikia lengo.